Matakatifu ni mazuri sana. Unajua maisha matakatifu ni mazuri sana kwa yule ambaye aaminiye, kwa yule ambaye aaminiye kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wake, kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wake.
Ukiishi maisha ya utakatifu ni mazuri. Ukiishi maisha ya utakatifu ni mazuri. Ibrahimu aliishi maisha matakatifu, na Ayubu aliishi maisha matakatifu, na Yusufu aliishi maisha matakatifu, hata ya kutupwa shimoni, hata ya kuuzwa utumwani. Baada ya kutoka gerezani alikuwa waziri. Baada ya kutoka gerezani alikuwa waziri. Ukiishi maisha matakatifu baba, utamwona Mungu. Ukiishi maisha matakatifu mama, utainuliwa. Ukiishi maisha matakatifu kaka, utabarikiwa. Ukiishi maisha matakatifu dada, utainuliwa.
Unajua maisha matakatifu ni mazuri sana. Unajua maisha matakatifu ni mazuri sana kwa yule ambaye aaminiye, kwa yule ambaye aaminiye kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wake, kwamba Yesu ni Bwana na Mwokozi wake. Kuna hasara kubwa sana ndani yao wasio mwamini Mungu. Kuna hasara kubwa sana ndani yao wasio mwamini Mungu. Anania na Safira walimdanganya Mungu. Anania na Safira walimdanganya Mungu. Hatimaye kilichowapata umauti uliwakuta. Hatimaye kilichowapata umauti uliwakuta. Ishi maisha mazuri mbele zake Bwana, ishi maisha matakatifu, maana ndani yake hayo kuna faida nyingi. Maana ndani yake hayo kuna faida nyingi. Maana ndani yao kuna faida nyingi. Unajua maisha matakatifu mazuri sana.
Unajua Mazuri sana.
Unajua maisha matakatifu
Ni mazuri sana kwa yule ambaye
mazuri sana aliyemwamini
Bwana, na yule ambaye aliyemwamini Yesu kwamba Bwana na Mwokozi.
Yesu ni Bwana